Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Yes bwana, kumekuwa na sintofahamu kubwa sana kunako mitandao ya kijamii baada ya Diamond kuweza kupigwa na Alikiba katika upande wa kuzivunja rekodi za kufikisha viewers wengi kunako mtandao wa YouTube. Tunafahamu kwamba Diamond ndo wa kwanza kuachia video ya hiyo ambayo iliweza kuvunja rekodi ya masaa 13 lakini ikafikisha viewers milioni 1. Lakini Alikiba baadaye naye alikuja kuachia ngoma yake ambayo inaitwa Jealous, ambayo hiyo ngoma bana kwa masaa 12 imeweza kufikisha viewers milioni 1 katika mtandao wa YouTube. Sasa hili ndilo jambo ambalo kila mmoja amekuwa akilizungumzia kunako mitandao ya kijamii, huku wengine wakisema kwamba Alikiba amezinunua viewers. Katika rekodi hizi ukiangalia kwa masaa mawili Diamond aliweza kufikisha viewers 200,000 katika mtandao wa YouTube, lakini huyu Alikiba kwa masaa mawili aliweza kufikisha tu viewers 52,000. Kwa hivyo kila mmoja amekuwa akijiuliza maswali mengi sana, imekuwaje imevuka kwa kasi kubwa zaidi mpaka kufikia kwamba viewers milioni 1 kwa masaa 12, wakati kwa masaa mawili ilikuwa na viewers 50,000 tu, huku Diamond kwa masaa mawili akiwa tayari ana viewers 200,000 katika mtandao wa YouTube. Bwana, kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake kunako mitandao ya kijamii na kila mmoja ametoa maoni yake mengi sana, lakini asilimia kubwa wanasema kwamba Alikiba huenda amenunua viewers kama jinsi ambavyo tunavyoona kwa wasanii wengine inavyosemekana kwamba nao bwana wanazinunua viewers. Kama kwa Harmonize wanasema ananunua viewers, lakini huenda labda ni juhudi zake tu na vitu kama hizo. Kama jinsi ambavyo wataalamu wa mambo wanakuambia kwamba katika upande wa YouTube kuna kitu ambacho wengi hawakifahamu, kwamba kukiwa na watazamaji wengi ambao wametazama kwa wakati mmoja, huwa video haionyeshi kwamba ina viewers wengi kwa sababu wameangalia wengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kama YouTube lazima wapitie waone kama kuna viewers kama ni real watu ambao wametazama au ni mchezo ambao umechezwa. Kwa hivyo video huenda ikafikisha hata masaa 10 iwe na viewers wachache sana, lakini baadaye YouTube wenyewe wakaziachia zile viewers zingine kwa sababu wamezikagua na kuona kwamba ni real viewers. Sasa huenda katika ngoma hii ya Alikiba imekuwa hivyo kwamba kwa masaa mawili ilikuwa na viewers 52,000, lakini huenda ilikuwa sio 52 tu, zilikuwa ni nyingi, lakini kutokana na jinsi ambavyo watu walikuwa wanaitazama kwa kasi kubwa, basi huenda zilistopishwa zile zingine kwa ukaguzi zaidi, jinsi ambavyo YouTube wanafanya na vitu kama hizo. Na hii ni kwa sababu wataalamu wa mambo wanakuambia kwamba YouTube huwa wako makini sana katika upande wa kuangalia kwamba kuna real viewers au watu wanaongeza mambo na jinsi kama hivyo. Kwa hivyo hii imeenda viral sana kwamba Alikiba bana ameweza kuivunja rekodi na ameweza kumpiku Diamond katika kuvunja rekodi za masaa machache kufikisha viewers wengi katika mtandao wa YouTube. Na kila mmoja amekuwa akizungumzia hili jambo kunako mitandao ya kijamii, na bila shaka una nafasi kubwa sana ya kuweza kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section. Uniambie kwa upande wako, unahisi kwamba ni kweli Alikiba ameweza kuzinunua viewers au ni kwa sababu ya juhudi zake tu ambazo anazifanya kuweza kufanya vizuri katika mziki wake wa Bongo Flava? Na katika historia hatukuwahi kusikia kwamba Alikiba amezinunua viewers, badala yake tumekuwa tukiona kwamba Alikiba viewers huwa zinapungua katika video zake, lakini mwisho wa siku zinarudi na vitu kama hizo. Awamu hii Alikiba ameweza kuivunja rekodi kwa ngoma yake ambayo inaitwa Jealous. Kwenye baadhi ya television nyingi sana zimeweza kulizungumzia hilo, pamoja na redio nyingi sana kuhusiana na Alikiba kuweza kuivunja rekodi kwa masaa 12 kuweza kufikisha viewers milioni 1 katika mtandao wa YouTube, huku Diamond kwa upande wa YouTube akiwa amefikisha viewers milioni 1 kwa masaa 13. Kwa hivyo Alikiba bwana ameweza kuivunja rekodi ambayo haikuwahi kuvunjwa katika taifa hili la Tanzania.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.